Katika kutekeleza majukumu yangu ya kibunge, leo nimefanya ziara katika kata hii ya Mnyanjani, na kubwa ni kusikiliza kero za wananchi, lakini pia kuangalia maendeleo ya shughuli za kimaendeleo ambazo zinatekelezwa katika kata ya Mnyanjani. Nimeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa daraja katika eneo la Mnyanjani ambayo tunaliita eneo la Makoko Ndumi. Mara tu nilipochaguliwa nilikwenda na meneja wa TARURA katika eneo lile, na nimefurahi kuona kwamba amefanyia kazi kero ambayo mimi na mheshimiwa diwani wa kata ya Mnyanjani Mheshimiwa Yakubu Nuru tumeipeleka ya kuhakikisha kwamba kivuko kile kinajengwa ili sasa wananchi wanaoenda maeneo ya Makoko Ndumi waweze kupita hususan nyakati za mvua bila kikwazo chochote. Hayo ndiyo makubwa kwa kata ya Mnyanjani. Changamoto kubwa ni changamoto za barabara pamoja na mifereji, kwa sababu huku kuko chini. Kwa hiyo nyakati za mvua maji yote yanakuja katika maeneo haya ya kata ya Mnyanjani. Kwa hiyo nikiwa mbunge nitashirikiana na diwani wetu wa kata ya Mnyanjani kuhakikisha kero hii ya barabara, ya ubovu wa barabara pamoja na mifereji inatatuliwa kwa wakati. Katika shule ya msingi ya Mnyanjani nimekuta kero kubwa ya uchakavu wa madarasa, na mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini nitahakikisha kwamba tunajenga madarasa mapya angalau matatu ili kuwawezesha wanafunzi wetu, watoto wetu ambao wanasoma katika shule ya msingi ya Mnyanjani kuweza kupata masomo yao katika mazingira ambayo ni mazuri na mazingira ambayo yanapendeza. Nitoe wito kwa wananchi, kwa sababu hizi shule wanaosoma ni watoto wetu. Kwa hiyo pia pale ambapo tuna wananchi wakisikia kuna ujenzi wa madarasa, basi ninawaomba sana wajitokeze kwa ajili ya kuchangia nguvu zao, kwa sababu mkichangia ndio inakuwa rahisi pia kwa serikali kuwaunga mkono.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa mambo mengi ambayo ameahidi, baadhi ameshatekeleza na mengine anayafanyia kazi. Lakini katika kipindi kifupi tumeshirikiana naye kwa kusaidia kujengwa kwa daraja ambayo leo tumekwenda kuikagua pamoja na shule mbalimbali. Na vile vile ameahidi kwamba ataendelea kusaidia, kwani tumekwenda leo kuangalia tumekuta kuna baadhi ya shule kwa kweli hazifai kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa amejionea mwenyewe, na staili yake ya kuwa anakwenda kuangalia mwenyewe ni staili ambayo ni nzuri, inawaridhisha wananchi.